Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwa na interview kupitia redio ya Wasafi kwenye show ya Good Morning. Sasa amezungumza vitu vingi sana, lakini miongoni kati ya aliyozungumza ni kuwakumbusha wasanii kuwekeza, kwa sababu kuna wakati muziki unakuwa hauna nguvu tena, muziki unaisha, ngoma unatoa haziendi, unaamua kuacha muziki. Sasa baada ya kuacha muziki maisha yatakuwaje kama hujawekeza? Utaishi vipi? So msikilizi hapa Mheshimiwa Jakaya kile ambacho alikuwa anakizungumza kutoa ushauri kwa wasanii kwenye ishu nzima ya uwekezaji.
Muziki wa sasa wasipojua kwamba kuna wakati Bongo Flava si mali kitu,
Inawezekana kitu kingine hapo.
sio kwa sababu imeshuka, kutatokea aina mpya tu hivi na watu wata move kwenye hiyo. Ndio maana kipindi hiki sasa wakiwa wanapata haya mapato haya wayatumie kuwekeza, yazalishe, ili waendelee kuishi hata baada ya muziki wao kuisha. Kwa sababu hili wasipolitambua hili, utakuja kuona, utakuja kusema sasa yule ndio fulani yule, unamfahamu yule,
Na ipo mifano.
yule ndio fulani yule. Kwa sababu kipindi hicho wanapata mapesa mengi, wanayatumia kwenye starehe, warembo, magari ya fahari, majumba ya fahari kila mahali, kujitangaza, kujitanua. Utafika mahali wataanza kuuza magari, wataanza kuuza majumba ili waweze kuishi. Sasa ni lazima wawekeze kwenye kitu kitakachoendelea kuwapatia mapato. Wale wenzetu wale huko duniani ambako wana ma stock exchange yale, wengi wale wanawekeza kwenye ma stock exchange. Ma stock exchange mapato yao yanaendelea kulipa. Lakini wasipolitambua hilo mapema, watakapokuja kuzinduka, unatafuta maana unajua ukitumia pesa vibaya, iko siku unazitafuta mfukoni, unadhani unafungua mifuko yote, unadhani kama vile kuna mtu umedondosha mahali ama kuna mtu kakuibia hivi, kumbe hakuna, umetumia wewe mwenyewe.
Alishakuwa ngumu. Alishakuwa ngumu hapo.
Yaani mifuko yote unaona? Au niweka mfuko
Uamini.
Unapapasa.
Kusumbua watu.
Hapo sasa ndio kutumia bila pesa. Sasa hivi wanapata mapato mengi. Yaani, wanamuziki wa sasa tofauti sana na wenzao wa zamani. Sasa hivi wanamuziki wana mapato makubwa. Wana mapato makubwa huko huko sasa hivi, na pia wanazijua haki zao kwamba Wasafi Media ikipiga mziki wao lazima walipwe, unaona? Na mamlaka zile zina calculate zile airtime na wanakwenda. Ndio maana wakati mmoja hapa nani Mwana FA kalipa karibu bilioni 2 kwa kuzicalculate tu mziki wake unaotumia unaopigwa kwenye hayo maredio. Sasa pesa zile wanazozipata wasipozitumia vizuri, itafika wakati kabisa wataanza kuuza nyumba, watakuwa na magari, watauza na magari. Ni kwa sababu hawakuwekeza kipindi kile, wakanawekeza kwenye mambo ya fahari.
Good morning. Habari za
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Get in the know, come on and get with us. We